Kwa sasa na magoli 24, na magoli 24, na nimeona tu watu baadhi wamenitagitaji imeandika magoli 23.
Mm.
Sasa sijajua wao wametoa wapi hizi habari, lakini mimi navyojua na magoli 24.
Mm.
Ngasa ndugu yangu, anko wangu, blaza yangu amenizidi goli moja.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu labda niliweke hili sawa na magoli 24, na magoli 24.
Mm.
Na Watanzania wazidi kutuombea, kuniombea huku nilipo pia ninapocheza, kwa sababu maendeleo yangu mazuri ya huku basi pia yatakuwa maendeleo mazuri zaidi ya taifa langu.
Mm. Mm.
Iko ndio kikubwa.
Simon, mtu akikuuliza kwa sasa imebaki takriban miezi kama 9 hivi, 10 tuelekee AFCON, unatoa ushauri gani kwa wachezaji wenzako?
Kikubwa ni kujitunza, lakini pia ukiacha kujitunza ni kuomba uzima, yaani ni kuwaombea uzima wote kwa pamoja ambao watafikia kwenye hicho kipindi ambacho tunahitaji kucheza mashindano.
Mm.
Lakini pia nawaombea na wao waendelee kufanya vizuri kwenye vilabu vyao, ili tuwe pamoja na tuweze kuwakilisha nchi yetu, kwa sababu sijui nani atakuwepo, sijui nani atakuwepo.
Mm.
Hiyo itakuwa ni kazi ya mwalimu na TFF.
Ndio.
Ila mimi kikubwa nawaombea wachezaji wenzangu kwenye vilabu vyao huko walipo,
Ndio.
wao wengine ambao wapo kwenye nchi tofauti kama mimi, tunaombeana ili tuweze kufikia hiko kipindi, basi tuweze kuwakilisha nchi na tuweze kuwakilisha taifa letu na tuweze kujiwakilisha sisi wenyewe pia, kwa sababu pale tunajiuza sisi wenyewe, unajua tunajitangaza, yani watu wanakuwa wanatuona.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikisema tunajitangaza ni kitu kikubwa sana kwetu sisi kwenye biashara yetu ya mpira. Sasa hivi mpira umekuwa na hela, kwa hiyo kila mchezaji anafahamu. Kikubwa ni kujitunza na kuomba tu uzima, hicho ndio kikubwa.